Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa walimu wa skuli na kujali maslahi yao nchini. Amesema hayo katika hafla ya kuwapongeza walimu wakuu kwa kutoa ufaulu bora wa mtihani wa taifa wa kidato cha nne mwaka 2025 na kidato cha sita mwaka 2025 2026, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Maruhubi mkoa wa Mjini Unguja. Amesema kuwa walimu wanafanya kazi katika mazingira magumu katika kuhakikisha wanafundisha na kutoa wanafunzi wenye taaluma. Hivyo kwa kulitambua hilo, serikali itahakikisha inaweka kipaumbele kwa walimu wa skuli. Aidha, Mheshimiwa Lela ametoa shukrani kwa wazazi na walezi kwa kuwa na mwamko katika kufuatilia maendeleo ya watoto wao, pamoja na kuwataka walimu kuendelea kuwa na busara na hekima katika ufundishaji.
Tumekuwa tukifanya kazi nzuri kubwa kwenye mazingira magumu, na sisi kama serikali tunafahamu kama mazingira yetu ya shule ni ulezi, kusimamia watoto kusoma na wakafaulu si kazi rahisi, lakini mmekuwa mkipambana bila kuchoka. Na hapa sasa nataka nichomekee salamu za marais wetu wawili. Wakati nawaeleza Dr. Samia Suluhu Hassan tangu juzi tuko naye, nikamwambia tuna shughuli, na juzi Dr. Mwinyi nilimwambia, akanambia nitolee salamu zangu kwa walimu, waambie serikali yao hii itaendelea kuhakikisha inaweka mazingira rafiki kwa kazi zao, lakini na kujali maslahi yao. Niwaombe walimu sote kwa nafasi zetu serikalini na binafsi, walimu ambao tuko nao kwenye shule zetu ndio hazina yetu ya kufanya tufanikiwe vizuri zaidi kwenye kazi zetu. Tutumie busara, tutumie hekima zaidi ili waweze kutupa mashirikiano, lakini jambo letu liende vizuri. Lakini pia tunachukua fursa hii kupongeza sana wazazi wa wanafunzi skuli zote za serikali na binafsi. Mwamko wa wazazi, mashirikiano ya wazazi kupitia kamati za skuli wamekuwa watu muhimu sana kwenye maendeleo haya ambayo tunajivunia kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wazazi wenzangu, tuendelee kutoa mashirikiano na kuwekeza kwa watoto wetu. Sisi
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khamis Abdalla Saidi amesema mkutano huo una lengo la kuwapongeza walimu wa kidato cha nne na cha sita kwa kazi kubwa walioifanya katika kuhakikisha wanaandaa wanafunzi walio bora.
Mimi binafsi kama mtendaji wako mkuu wa wizara, Mheshimiwa, nichukue fursa hii kuwapongeza sana walimu wakuu kwa kazi kubwa sana mliofanya. Wizara iko pamoja nanyi, tuendelee kushirikiana kuandaa vijana wetu. Matokeo tunayoona sasa sio tu kwamba inashangaza jamii, lakini inafanya tutafakari, kumbe inawezekana.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walimu wa skuli walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza tunashukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri kupata mwaliko huu. Walimu wakuu wenzangu, tunasema tunashukuru sana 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 sana, na tunajali juhudi za serikali kwa kupitia wizara yetu ya elimu. Tunasema kwamba hatutowaangusha walimu wakuu wote, tutafanya kazi kwa bidii na kuona kwamba kiwango cha ufaulu katika shule zetu kila mwaka zinaendelea na
Kwa niaba ya skuli binafsi hapa Zanzibar, napenda kuishukuru serikali kwa namna ambavyo inatengeneza mazingira mazuri na ya kipekee kuweza kushirikiana vizuri na sisi ili kuhakikisha kwamba na sisi tunatengeneza kizazi kizuri ambacho baadaye kinaweza kikawa kizuri zaidi kwenye taifa letu.
Tuendelee kushikilia nafasi hii, lakini pia kwa walimu wenzetu wote ambao hawakupata kushiriki katika nafasi hii, basi iwe ni chachu kwao katika kuona kwamba wanapiga hatua zaidi, ili kwa pamoja tulinyanyue taifa letu kwa ujumla.
Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.